Rubaba TV.
Hivi karibuni nimeulizwa maswali na wafugaji wakiniuliza kati ya kufuga kuku 1000 pamoja na kufuga nguruwe 1000 ni ufugaji upi unahitaji mtaji mkubwa zaidi? Lakini pia walitaka kufahamu ni jinsi gani naweza nikatoa maoni yangu kati ya hapo. Je, kati ya hizi mifugaji mbili, ina maana ufugaji wa kuku pamoja na ufugaji wa nguruwe 1000, ni upi una faida? Nikaona ni moja kati ya swali gumu na siwezi nikawapa jibu moja kwa moja, lakini nikajaribu mimi kama mtaalamu niweze kutoa maoni yangu naweza kuzungumzia swala hili ili kiufupi wewe ndugu mfugaji uweze kupata jibu la hili swali. Na kama una maswali na kwa upande huu au labda una mpango kuingia katika ufugaji mmoja kati ya hizo, basi uweze kufahamu na uweze kuwa na idea kidogo kuhusiana na hiki kitu. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na videos zinazoweka hapa ndani ya Rubaba TV. Lakini pia mjulishe mwenzako pia ili nayo mwanafamilia wetu, lakini pia ni vyema ubofye kengele kama bado hujabofya ili kuwa kupata updates za videos zinazoweka hapa ndani ya Rubaba TV. Ni ngumu kusema moja kwa moja kwamba ufugaji huu una faida. Naelezea kwa lengo la kukujenga wewe mfugaji au kukupa mwanga na wewe sasa uweze kuchagua kati ya hizi aina mbili za mifugo, ni kipi unaweza kufuga au ni upi unaweza ukauchagua zaidi. Kwa upande wa mtaji nitazungumzia vitu vichache, japokuwa kuna vitu vingi sana kwenye mtaji, kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa uyazingatie, lakini mimi nitazungumzia upande huu kukompea au kulinganisha kwa upande wa mtaji. Sasa wewe mfugaji unaweza ukaangalia na ukapata picha kupitia hayo maelezo mafupi. Na kwenye mtaji nitazungumzia upande wa banda pamoja na upande wa chakula, lakini pia nitaongelea na upande wa matibabu na vitu kadha wa kadha, kwa sababu hivyo ndio vitu vikuu sana ambavyo vinaweza kuimarisha au kugharimu sana ufugaji wako. Japo kuna mambo mengi ya kufanya na kuna vitu vingi sana vya kuinvest, lakini mimi nitazungumzia kwenye upande wa mtaji, nitazungumzia kwenye vitu hasa hivi. Na tukianza upande wa banda, bila shaka inafahamika kwamba ukikompea kati ya banda la nguruwe 1000 pamoja na banda la kuku 1000, haina shaka kwamba banda la nguruwe linaweza likawa na gharama kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata jinsi linavyojengwa lina mahitaji mengi ukilinganisha na banda la kuku. Kwa mfano, kwenye banda la nguruwe utahitaji kuweka mifereji, utahitaji kuweka zege ambayo ni imara, utahitaji kuweka mazingira mazuri, utahitaji kuwezeka vizuri na vitu vingine ambavyo vinaweza vikagharimu sana. Sina maana kwamba kwenye upande wa kuku hautaki kuvifanya hivi, lakini aina ya ujenzi wa banda la kuku haligharimu sana kama ukilinganisha na aina ya banda la nguruwe, kwa sababu kwa kuku hutaki kuweka vyumba, ni sehemu moja tu na kuku wanakaa, unaweka na vitu vingine then maisha yanaendelea. Lakini kwa upande wa nguruwe huwezi ukasema nguruwe wote 1000 utawafuga wakiwa hamna vyumba. Ni lazima uweke mambo mazuri au uweke mpangilio mzuri kwa sababu ya kuweka vyumba ili kuweza kuwatofautisha kati ya wao kwa wao. Na kwa upande wa chakula, tukizungumzia kwenye upande wa chakula kati ya nguruwe pamoja na kuku, wote wanahitaji chakula bora ili kuweza kuleta mazao mazuri pamoja na kuendelea wakiwa na afya. Lakini tofauti kubwa inakuja ni kwamba kati ya kuku na nguruwe ni kwamba kuku wako sensitive sana kwenye swala la chakula. Kwa mfano, tuchukulie mfano unafuga kuku wa nyama, bila kumpa chakula ambacho ni bora, ye mwenyewe kilo zake zitakuwa ni ndogo. Na tuseme labda unafuga kuku wa mayai, bila kumpa chakula kingi na bora, basi hata uzalishaji wake wa mayai unaweza ukapungua. Lakini ni tofauti na nguruwe kidogo, kwamba pamoja na kumpa chakula bora, unaweza ukamsupport kwa kumpa vyakula ambavyo vipo tu vinapatikana vingi, kwa mfano mabaki ya chakula ambayo hayagharimu sana, majani na kadhalika. Ni tofauti na kuku kwamba huwezi ukasema kwamba unampa chakula bora kidogo then vingine utampa ambayo ni mabaki. Hapana. Kuku anahitaji kupata chakula bora kulingana na aina aliyopo. Kwa mfano Kuku wa nyama atatakiwa apewe chakula bora kwa ajili ya kuku wa nyama. Sasa hiyo ni kitu kimoja. Lakini pia kitu kingine kwenye upande hapo wa chakula, hata katika kuplan chakula kwenye upande wa kuku kidogo kuna usumbufu, kwa sababu unapokuwa na kuku wa mayai utahitaji formula zingine. Unapokuwa na kuku wa nyama utahitaji formula zingine. Lakini pia kuku anapokuwa na hivyo, unapokuwa na kuku wa aina nyingine pia itahitaji hivyo hivyo. Lakini ni tofauti kwamba kwa nguruwe, aidha unafuga nguruwe watano, unafuga nguruwe 10, formula itakayohitajika inaweza ikawa ni ile ile. Labda endapo utabadilisha pale ambapo unaona kwamba formula hii haileti matokeo mazuri. Sasa tukizungumzia kwenye hata upande wa matibabu na pamoja na magonjwa, tukisema katika kuku na nguruwe ni kwamba wote wanaathiriwa sana na magonjwa, na wewe kama mfugaji ni muhimu sana ku take care au kuwa na tahadhari kubwa kwenye swala la magonjwa. Lakini kwenye upande wa magonjwa pia kuku wako sensitive sana na magonjwa, na magonjwa ya kuku mengi yanahitaji uangalizi wa hali ya juu kuliko ya nguruwe. Kwa mfano tuchukulie mfano, kuku tayari akishapata mafua au akishapata labda tuseme Newcastle, inakuwa ni ngumu sana kumtibu. Moja kwa moja inaweza ikawa ni rahisi sana kuku wako wengi kufa. Lakini nguruwe, tukusema nguruwe kwamba magonjwa yake mengi yanaweza yakatibika, lakini pia anaweza akawa managed vizuri. Sasa hiyo ni kitu kingine ambacho ndugu mpenzi mtazamaji unaweza ukakitazama na ukakizingatia. Na tukienda kwenye upande wa faida, tukiachana na habari za pesa tu, ni kwamba katika ufugaji wa nguruwe na ufugaji wa kuku, kila ufugaji una faida zake na una urahisi wake. Kwa mfano tukizungumzia kwenye upande wa uangalizi, ukisema kwenye ufugaji wa nguruwe na kuku, kuku wanahitaji sana uangalizi wa karibu, kwa sababu watahitaji asubuhi apewe chakula kwa wakati, watahitaji apewe chanjo na kadhalika. Ni tofauti na nguruwe kidogo, licha ya kuhitaji uangalizi, lakini wao wana haueni, kwa sababu sio kila wakati utaweza kuangalia au wanahitaji hasa kuwa karibu sana, tofauti na kuku. Endapo ukimwacha siku moja, basi unaweza kukuta matokeo yake yamekuwa mabaya. Lakini nguruwe hata kama usipoenda kumtazama kwa siku moja, sio mbaya. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia unaweza ukakizingatia. Lakini faida nyingine ni kwa upande wa muda pia, ni kwamba unapofuga nguruwe na kuku, hata katika kupata au kupata faida katika ufugaji wako inategemeana sasa kwamba kuku watawahi kuleta faida tofauti na nguruwe, kwa sababu kuku anachukua muda mfupi, lakini pia nguruwe atachukua muda mrefu. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine pia wewe kama mpenzi mtazamaji unaweza ukakitazama na ukakiangalia. Lakini kitu kingine ni kwamba kuku wanaweza wakakupa faida ya haraka, lakini kwa muda mfupi. Inategemea sana aina ya kuku. Kwa mfano ukisema unafuga kuku wa mayai, sio kwamba ukimfuga leo miaka 5 6 ataendelea kukupa pesa. Ni kwamba utamfuga kwa miaka kadhaa then unatakiwa kumuuza. Ni tofauti na nguruwe kwamba unaweza ukamfuga leo then kesho na kesho kutwa akaendelea kukupa faida, lakini pia akaendelea kuzalia watoto wengi ambao wanaweza kukupa faida zaidi, kwa sababu kama nguruwe wako ni bora, basi hata watoto wake watakaozaliwa pia wataendelea kutoa watoto wengi na kuwa na afya bora pia. Kwa kumalizia ni kwamba kwenye upande wa soko sitazungumzia sana, kwa sababu ukiwa unafuga nguruwe na unafuga kuku, yote yana soko, mifugo yote ina soko, lakini sasa inategemea na wewe namna gani una promote na sehemu uliopo na vitu vingi. Kwa hiyo kwenye upande wa soko, ndugu mpenzi mtazamaji, siwezi nikasema moja kwa moja kwamba ufugaji huu ndio una soko kubwa, ila inategemea na vitu vingi ambavyo nimeshavitaja hapo nyuma. Ni tumaini langu umejifunza na umefahamu vitu viwili vitatu ambavyo kwa namna moja au nyingine, ndugu mpenzi mfugaji, vinaweza vikakusaidia au vikakusaidia wewe kufika mahali. Cha msingi kama bado hujasubscribe, fanya hivyo na bofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na videos zinazowekwa hapa ndani ya Rubaba TV. Lakini pia unaweza ka comment na kuuliza chochote katika description hapo chini, na sisi ndani ya wakati sahihi na wakati na haraka tutakujibu. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.